Haleluya, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninakukaribisha katika neno la Mungu majira haya. Mahali popote pale ulipo, ninakualika uweze kufuatana pamoja na mimi katika neno la Mungu ambalo utajifunza neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Tutaweka msingi wetu mahali hapo. Tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, nasi mfalme wa amani, majira haya tuko mbele zako, tuko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno lako. Wewe ni Mungu uliye hai na Mungu mwenye uweza, naliweka neno lako mikononi mwako, mfalme wa amani. Hata wasikilizaji ambapo wanaenda kusikia neno hili, nami Mungu ninawaweka mikononi mwako, mahali popote pale walipo, ninawavika uweza wako Bwana. Ninaamuru Roho wako Mtakatifu akashuke majira haya juu yao, akawape usikivu, akawape kuelewa sawa sawa na kile ambacho Bwana ninaenda kukinena majira haya. Hata nami ninajiachilia mikononi mwako, ninaomba nguvu yako Bwana, uweza wa Roho wako Mtakatifu ukaniongoze, ukanitumia Bwana kama chombo tu, bali nguvu na uweza vikapate kutoka kwako Bwana, na neno lako nitakalolinena Bwana majira haya likawa na kibali mbele za watu wako Bwana wanaoenda kusikiliza neno, likawajenge neno, likawaimarishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata yule adui mwovu shetani ninampinga na kumkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hana kibali katika neno hili. Zile roho zote ambazo huharibu mafundisho yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, neno hili ninaliweka wakfu mikononi mwako, likafanyike baraka kwa wasikilizaji wangu mahali popote pale ambapo watakuwa wakisikiliza. Ninaomba haya ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Basi karibu uweze kufuatana na pamoja nami kwa ajili ya kuleta ujumbe huu ambao naenda kukuletea, ujumbe wa neno la Mungu ambao msingi wake unapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hukufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari hizi ambazo mtumishi wa Mungu Ayubu alizinena habari hizi, aliliona tumaini la maisha mengine mapya. Tunamtazama Ayubu tukitambua ni kwamba kila mmoja anajua Ayubu alipita katika mambo kadha wa kadha, alipita kwenye ugonjwa, alipita kwenye kufiwa, alipita kwenye kufilisika, lakini Ayubu akatazama kwenye mti, akaona mti unapokatwa una matumaini tena mengine, unakuwa na maisha mengine tena. Kama mti unaweza kuchipua, hata yule mtu ambaye anamtumainia Mungu, ana maisha yake anaweza kuchipuka tena, maisha yake anaweza kaanza tena, kwa sababu maisha yako mikononi mwa Mungu. Kama mti tu, mvua zinapoanza kunyesha, kwa harufu ya mvua, Ayubu anasema mti unaanza kuchipua, japokuwa mti utaonekana kwa hali ya kawaida umekufa. Sawa sawa na wewe, pengine maisha yako yameonekana yamefika mwisho, imeonekana kwamba ni kama umekufa, imeonekana kwamba pengine hata miradi yako hauwezi kuendelea, lakini majira haya ninakwambia neema ambayo ninakwambia kwamba liko tumaini jipya, yako maisha mengine mapya. Haijalishi tabu unayopitia, haijalishi changamoto unazopitia, haijalishi dhiki unazopitia, haijalishi magumu ambayo unapitia, lakini endelea kumtumainia Mungu kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu aliyemtumainia Mungu, akapita kwenye magonjwa, akapita kwenye tabu, akapita kwenye kukataliwa, mpaka ikafika hata mke wake anamwambia kufuru.
Mungu ufe Ayubu. Lakini Ayubu kwa sababu alimtumainia Mungu, aliweza kuweka tumaini lake kwa Mungu. Nami ninakwambia maisha, haijalishi unapita katika maisha gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, usimwache Mungu. Endelea kuweka tumaini lako kwa Mungu, endelea kumwamini Mungu. Maisha yako endelea kuyakabidhi kwa Mungu, nao utauona mkono wa Bwana, nao utaona maisha mapya. Maana kitabu kile cha Mhubiri, maandiko yanazungumza kwa habari kwamba kila jambo lina majira yake na wakati wako. Hata yale ambao unapitia ni kwa wakati tu, ni kwa kitambo tu, ni kwa muda tu, lakini endelea kumvumilia Mungu, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwamini Mungu, ukiamini kabisa anaweza kuyabadilisha maisha yako. Pengine ninapozungumza katika majira haya, unaponisikiliza, pengine ni mgonjwa, pengine ulishakata tamaa, pengine unaona kabisa kwamba hakuna tumaini lingine tena, maisha yako yamefika mwisho, lakini nakwambia ya kwamba liko tumaini jipya kwa mtu yule ambaye anamtumainia Mungu. Kama unamtumainia Mungu, amini kabisa kwamba hali ulio nayo Mungu aweza kukuondolea, na majira ambayo anaweza kukuondolea ni pale tu ambapo utaliamini neno la Mungu, ni pale tu ambapo utaamini ujumbe huu ya kwamba liko tumaini jipya la maisha mapya kwa wale ambao wanamtumainia Mungu. Basi na ninakusihi kabisa, badilisha pengine mtazamo wako. Ulikuwa unafikiri kukata tamaa, lakini ninakwambia majira haya kwamba liko tumaini jipya la maisha mapya. Japo maisha yako yamekatwa, japo umedharaulika, japo wewe mwenyewe umekata tamaa, japo hauoni mbele, lakini endelea kumtumainia Mungu. Yako maisha mengine mapya Mungu atakufanyia, Mungu atabadilisha tabu ulio nayo ataondoa, dhiki ulio nayo ataondoa, shida ulizo nazo zitaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu acha tusome pia kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 125, kitabu cha Zaburi 125, uone maandiko yanavyoelezea mahali hapo. Zaburi 125 mstari wake wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wala wakaa milele. Kama milima ya inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kama unamtumainia Mungu, amini kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuzunguka, uwepo wa Mungu upo na wewe. Haijalishi unapita katika hali gani, haijalishi unakutana na mambo gani mbele yako, haijalishi unakutana na vikwazo vya aina gani, lakini neema ninayokuambia ambayo Mungu ameweza kusema nami ili niweze kuleta ujumbe huu, kuweza kukukumbusha na kukufahamisha kwamba liko tumaini jipya. Kama wewe unamtumainia Mungu, achilia mbali hali unayopita nayo, lakini amini kabisa yako matumaini mapya, yako maisha mapya, sawa sawa na neno ambalo tumesoma katika kitabu hiki cha Zaburi 125 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, ambao maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, milima huwa haitikisiki. Kwa hiyo wale ambao wanamtumainia Mungu wanafananishwa na kama milima, hawatatikisika, hawatayumbishwa. Nawe majira haya ninakwambia, mtumainie Bwana, kaa ndani ya Bwana, kaa ndani ya Kristo, muamini Mungu, wala usiteteleke, wala usikate tamaa. Wewe mngoje Bwana, wewe mwite Bwana, wewe muhitaji Bwana majira yote, mwambie Bwana aweze kuonekana katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Wacha nikusomee pia kitabu cha Zaburi, kitabu hiki cha Zaburi tena, turudi nyuma kidogo, kitabu cha Zaburi sura ile ya 51, kitabu cha Zaburi sura 51, sura yake ya 51, sorry, Zaburi 56, Zaburi 56, sio 51, Zaburi 56, kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 11, 56 mstari wa 11. Biblia inasema, nimemtumaini Mungu sitaogopa, Mwanadamu atanitenda nini? Umtumainie Mungu, wala usiwaogope wanadamu, hata wakisema nini juu yako, hata wakifanya namna gani. Wewe mtumainie Mungu, wala usiogope jambo lolote. Usiogope hofu hata itishayo usiku, usiogope hofu ya wanadamu. Wewe mtumainie Mungu, simama vizuri na Mungu, utamwona Mungu akitenda kazi katika maisha yako, utamwona Mungu akiyabadilisha maisha yako. Wacha nisome kitabu cha mwisho, Zaburi sura ile ya 20. Kitabu cha Zaburi sura ya 20. Zaburi sura ya 20. Tumalizie mahali hapo, alafu tumuombe Mungu. Zaburi sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 9. Zaburi sura ya 20 mstari wake wa 7 hadi mstari wa 8. Tuishie mstari wa 8. Maandiko anasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tunainuka na kusimama.